Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kuushuhudia siku ya jana katika nchi ya Misri ni mchezo ambao umekutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania dhidi ya Al Ahly, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa mzunguko wa sita wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba Sports Club wameweza kupoteza mchezo huo kwa kukubali kufungwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly, ambapo bao la Al Ahly lilipatikana katika dakika ya 32 kupitia kwa Mohamed Sharif, ambapo kikosi cha Simba Sports Club tuliona kiliweza kucheza kwa kujituma na kinaonyesha kwamba kipo tayari kucheza hatua ya robo finali, kwa sababu ukiangalia Simba katika mchezo huo basi statistiki zinaonyesha takwimu, yani zinaonyesha kwamba Simba imefanya vizuri katika mchezo huo, kwa sababu ukiangalia Simba walikuwa wakishambulia na ndio maana katika dakika 87 mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy alikosa utulivu, la sivyo tungekuwa tunasema mengine sasa hivi kwamba mchezo ungemalizika kwa bao 1-1, kwa sababu Luis Jose Miquissone aliweza kupiga shuti na likagonga mwamba baada ya uzembe wa golikipa El Shaarawy wa kikosi cha Al Ahly kucheza mpira na kuutema na Meddie Kagere kisha kupush kwa Luis Jose Miquissone. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club ndio hivyo kimeweza kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0, lakini Simba imeweza kucheza vizuri kwa sababu ukiangalia mchezo wa mwisho Simba kucheza Misri waliweza kupoteza kwa bao 5-0 dhidi ya Al Ahly, na siku ya leo tunaongelea Simba ambayo imeimarika, Simba ambayo inatajwa kuwa moja ya vilabu bora kwa sasa barani Afrika na imeweza kuingia katika vilabu 8 ambavyo vimeweza kutinga hatua ya robo finali. Fahamu baada ya Simba Sports Club kumaliza mchezo huo, tumeona kila mtu ameweza kutoa neno na kuipongeza klabu ya soka Simba kwa kiwango ambacho ameweza kukionyesha, kwa sababu ukiangalia Simba ameweza kucheza ugenini, lakini amecheza kama yuko nyumbani na ameweza kucheza kwa kujituma japokuwa ameweza kupoteza mchezo. Sasa unavyoambiwa kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kutoa maneno baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly kumalizika. Kwa upande wake ameweza kuposti matokeo ya Simba kisha akaandika ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah. Kama kawaida Haji Sunday Manara anamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kisha baada ya kuandika maneno Manara akaandika hivi: so far sisi ndiyo timu bora miongoni mwa timu 16 katika group stage, akimaanisha kwamba Simba ni timu bora katika timu 16 ambazo zimeweza kushiriki mashindano hayo. Ukiangalia kila kundi lilikuwa na timu 4, yani kundi A timu 4, B kundi 4, C kundi 4 na D kundi 4. Kwa hiyo akamalizia na kusema hivi: statistiki zinaongea, yani takwimu za Simba zinaongea, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa ana takwimu nzuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia Simba Sports Club ameweza kucheza michezo 6 ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni miongoni mwa timu ambayo imefanya vizuri na imeweza kumaliza kama kinara katika kundi A, wakiwa wamecheza michezo 6, basi wameshinda michezo 4, wamesare mchezo mmoja na wameweza kupoteza mchezo mmoja. Na ukiangalia Simba katika michezo 6 ambayo wamecheza, basi Simba wameweza kufungwa mabao mawili, yani wameweza kufungwa bao na Al Ahly, bao moja hilo la jana, bila kusahau bao jingine alifungwa Taifa dhidi ya AS Vita, ambapo Simba iliibuka na ushindi wa goli 4-1. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kufunga mabao 9, na ukiangalia Simba ameweza kutoka na alama 13 zinazowafanya kuwa kileleni mwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Al Ahly baada ya kuibuka na ushindi wao wameweza kucheza michezo 6, wameshinda michezo mitatu, wamesare mchezo miwili, kisha ukiangalia wamepoteza mchezo mmoja na mchezo huo walipoteza dhidi ya Simba. Na ukiangalia magoli ambayo kushinda wao wameshinda magoli 11 na wamefungwa mabao 5 na wameweza kuvuna alama 11. Lakini AS Vita nchini Kongo wao wamecheza michezo 6, wameshinda miwili na tunaona wameweza kupoteza michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja na wameweza kuvuna alama 7. Na Al Merrikh wao wanaburuza mkia wakiwa na alama 2 wakiwa wamecheza michezo 6. Lakini fahamu baada ya Simba Sports Club kuibuka nafasi ya kwanza, sasa watamsubiria mshindi wa pili kutoka kundi B, kundi C ama kundi D, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa sasa ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika. Lakini fahamu katika kundi B tayari mshindi wa pili ameshaweza kupatikana, na ukiangalia mshindi huyo wa pili ni moja ya vilabu ambavyo vinatokea Algeria. Hapa tukienda klabu kuongelea klabu inayofahamika kwa jina la Belouizdad, moja ya klabu ambayo imetoka na alama 9 katika kundi B. Lakini Simba sasa ataisubiria katika kundi C kati ya Horoya ama Kaizer Chiefs ama atamsubiria MC Alger Ama Zamalek katika kundi D. Lakini kama uko na sambamba, dondosha maoni yako kwa upande wako, unaiongelea vipi Simba ya mwaka huu? Kwa sababu ukiangalia Simba inatajwa kuwa miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaiongelea vipi Simba? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.